Yesu anataka kuingia kwenye kile kijiji, lakini ghafla anapotaka kuingia kwenye kile kijiji anasitisha safari yake, kwa sababu kuna kitu anaanza kukisense katika ulimwengu wa roho. Nikajua kuna saini ambazo Roho Mtakatifu aliziachilia kwa Yesu zikamfanya Yesu ameditate, atake kujua kwenye hicho kijiji kuna jambo gani. Na alipoanza kutafakari na katika ulimwengu wa roho, ghafla akaona vision, kajiona yeye anaingia kwenye hicho kijiji, lakini haingii kama alivyoingia kwenye vijiji vingine. Anaingia akiwa amepanda mwanapunda. Baada ya kuona hayo maono, akasema siingii kwenye hichi kijiji. Na namna akapasivu rohoni mwake kwamba hichi kijiji sio kijiji cha kawaida, kina kitu cha tofauti. Akiwa na kundi la wanafunzi 12, akawaita wanafunzi wawili, akawaambia, enendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Alipokuwa akizungumza na wale wanafunzi, Yesu hakutaka kuambia waombe ili wajue kwenye kile kijiji kuna kitu gani kiko kimefungwa, wala hakuambia angalieni muone namna ambavyo ninaona mimi. Kitu Yesu ambacho alikifanya, alirahisisha maono aliyoyaona Zakaria. Miaka 1000 iliyopita kuna nabii aliona kitu. Sasa hiyo vision aliyoiona ninataka ni simplify kwenu muweze kuelewa.
So
Kitu Yesu ambacho huwa anakifanya siku zote, pindi Mungu anapokuwa amezungumza na wewe au ana nia ya kufanya na wewe jambo kubwa sana, huwa anarahisisha hayo maono ili yakufikie wewe.
when
Hayo maono yakija kwako, unaona linakuja kama wazo, unaanza kujisikia unapenda kufanya jambo fulani, kwa sababu haujafika kwenye level ya Zakaria kuona maono na kuinterpret.
you of
Kwa hiyo yamkini Mungu anakuandaa kuwa mfanyabiashara mkubwa sana na anatamani aachilie hayo maono yaje ndani yako, lakini akikuangalia anajua hautaelewa.
so many
Kwa hiyo anachokifanya ndani yako, anaamua kuweka kiu ya biashara, alafu unaanza kujisikia tu una hamu ya kufanya biashara.
that he and you
Ni kwa sababu Yesu amesimplify yale maono ya wewe unayotakiwa kuyaona.
it's
Sasa ni hatari sana wakati Yesu anajitahidi kusimplify hayo maono, wewe bado unataka kuona kama Zakaria anavyoona.
vision you
Kwa sababu ya kutokufundishwa, watu wengi wakiona wanapenda jambo fulani wanashindwa kudiscern kwamba huo upendo sio wa kwao, ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yao.
when them
Walikuwa disciple 12, lakini waliopewa hilo agizo walikuwa wawili. Katikati ya wengi kuna watu wachache ambao huwa wana agizo la Mungu. Ni hatari sana ukaogopa kwa sababu wako wengi kwenye hiyo field unaotaka kuingia, lakini katika 12 walikuwepo wawili ambao wameagizwa kufanya hilo wanalolifanya. Wakati wowote Mungu anapotaka kuingia sehemu, kuna kitu huwa kinatokea katika ulimwengu wa roho. Utashangaa kwenye siasa wanainuka watu ambao hawakutegemewa.
you'll be
Alafu katika hao watu, pamoja na kwamba kuna wanasiasa wengi, lakini unashangaa kuna wanasiasa wachache sana ambao wanasimamia kusudi la Mungu.
but there
Zamani ilikuwa ni ngumu sana kumkuta mtu ambaye ameokoka anakimbilia kwenye siasa, lakini sasa hivi utakuta kuna watu wengi sana ambao wameokoka wanachukua kadi za vyama, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kukifanya juu ya nchi.
politics
Mungu anajua thamani ya position, anajua thamani ya kiti kinachofanya maamuzi.
he
Kwa hiyo utakuta Mungu anaweka kiu ya watu kutamani kuwa wabunge.
does
Mtu akijiona anajiona yeye ni mbunge, ndani yake anaweka hiyo kiu ambayo haiwezi kusitirika, na huyo mtu hawezi akazimwa, kwa sababu ndani yake kuna agizo, kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kwenye level ya nchi, na kwa sababu anataka kufanya kwenye level ya nchi, ni lazima apeleke watu wake wawili kwenye hizo level, kwa sababu kuna kitu ambacho kimewekwa ndani yenu.
so can the action there's and that he
Sitaki muogope, ndio maana ninawaagiza, hakikisha unachukua uthubutu kwenye hilo eneo.
I in
Hakuna mtu aliyekuwa na historia kuwafungua hao punda. Inawezekana ni wazo jipya kabisa kutokea, inawezekana ni wazo ambao halijawahi kufanyika, lakini kuna mtu ambaye anatakiwa kuanza kufanya hilo jambo, na ndio maana Mungu amechagua hao watu wawili, na hao watu wawili inawezekana wewe ni mmoja wapo.
but there's and maybe and the
The more unavyochelewa ndivyo Yesu anavyochelewa kuingia Bethsaida. Kwa namna ambavyo unachelewa kuchukua hatua, Ndio namna hiyo hiyo ambapo Mungu anachelewa kufanya nayo atakiwa kuyafanya.
The same way
Akamwambia mtakapoingia kwenye hicho kijiji kuna kitu kitafanyika. Hamtamkuta punda ndani ya kijiji, hamtapata shida ya kumtafuta punda alipo. Punda atafungwa kwenye lango la kijiji, ila hamtaweza kumwona huyo punda kama hamjaanza kupiga hizo hatua.
because but if you have there,
Punda yupo anawasubiria, lakini lazima mtoke ili mumsogelee.
but
Kuna watu ambao Mungu ameshaweka project mbele yao.
there's
Kuna watu ambao Mungu ameshawapa picha ndani yao.
people.
Mungu amesha describe kwa habari ya huyo punda. Mungu ameshazungumza nao kwa habari ya hiyo biashara.
God has spoken to you.
Mungu ameshazungumza nao kwa habari ya namna watakavyofanikiwa, lakini bado wamekaa.
God has
Wanataka waone wakiwa pale pale. No, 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 no. Yesu anataka upige hatua kwanza. Punda ameshaandaliwa sehemu ambayo anaonekanika, lakini hapo ulipo huwezi kumwona. Ndio maana hakuna watu wanaofanikiwa kama hawafanyi. Inawezekana katikati yetu tuna mabilionea wakubwa, lakini kwa sababu hawafanyi kile kitu ambacho Mungu anataka wakifanye, wanabakia kwenye level waliopo. Na listen to me, utaendelea kufunga, utaendelea kuomba, lakini Mungu anataka hiyo hatua.
but
Ngoja nikuulize swali, ni nani alimfunga punda kwenye ule mlango?
who
Na kwa nini yule punda alifungwa kwenye mlango wa geti la kuingilia?
and
Huyo punda hakufungwa mwezi mzima, alifungwa ndani ya siku moja. Nini kilimfanya huyo mwenye punda kupeleka siku hiyo punda kwenye ule mlango? Lazima kuna upako uliokuwa juu ya huyo mtu, na huo upako ulimlazimisha peleka punda kwenye huo mlango.
that person to
Haikuwa hiari ya huyo mtu.
in
Kuna upako ulishuka juu ya yule mtu, akashangaa from nowhere, chukua punda anamweka kwenye mlango, anamfunga, alafu anamwacha pale.
person and he is and he
Ukimuuliza kwa nini uliamua kufanya hivyo, atakwambia sijui, ila nimejisikia tu kumfunga kwenye lango la mji.
and when no I
Kuna mtu amesha respond kwenye vision ulionayo. Kuna upako umeshashuka kwa mtu kwa ajili ya maono ulionayo.
that you have there's another
Kuna upako tu umeshakaa juu yake, na huyu mtu yuko tayari kwa ajili ya kufanya kile kitu ambacho Mungu amekifanya.
there's and this to
Amemfunga punda na yeye yuko pembeni, lakini anashangaa kwa nini punda achukuliwe. Nilikaa nikasoma, then nikasema, Mungu, wako wapi wale watu nilioshindwa kuwafikia? Wapi ambapo nimezembea? Ni rehemu Bwana. Ndani ya siku moja, kwa wakati sahihi, wakati ambao punda atafatwa, hiyo nguvu ya Mungu iliingia ndani ya kijiji. Kaanza kumtafuta huyo mtu, kwa sababu huyo mtu anahitajika sana afunge punda.
and it's because that
Popote alipokuwa ndani ya kijiji, hata kama anachunga hao punda, lazima wafungue hao punda akawafunge kwenye mlango wa kijiji.
the donkey must
This is amazing. Na mimi ninaamini huyu mwenye punda alikuwa na punda wengi, lakini alichukua punda mmoja mwenye mtoto sawa sawa na neno la Bwana.
donkey but it full according
Angechukua punda watatu angewa confuse.
to the
Akaamua kuchukua punda wawili, mama na mtoto, according to the prophecy, according to the vision. Mimi nakwambia kuna watu ambao as I'm talking to you right now, ndani yao wameshapokea order, ndani yao wanajisikia kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali, lakini hawawezi kufanya hivyo mpaka wamemuona huyo mtu.
now with in and
Wako tayari kufungua punda zao wakamfunge kwenye mlango.
to time
Umewahi kujiuliza kama huyu punda anayetakiwa angekuwa tasa, nini kingetokea? Manake kama huyu punda angekuwa tasa, asingeweza kupelekwa pale na mtoto wake, na ule upako wa kutimiliza ile prophecy ungehakikisha huyu punda popote alipo ashike ujauzito, azae na mtoto akue, ili akakae kwenye lile eneo.
he would donkey is would have and grow up.
Mimi nakwambia reality, hatutengenezi kizazi cha kawaida.
I'm telling
No, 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 no. Kuna aina ya watu Mungu ameachilia hili neno kwa sababu yao. Kuna watu wawili kwenye kila sehemu. Tutatoa watu kwenye siasa, tutatoa watu kwenye biashara, tutatoa watu kwenye karia, kwa sababu kuna vitu tunavihitaji viko huko, na ndio maana Mungu anaachia hili neno kwa ajili yako.
people fear there, and that's why God,
Biblia inasema mkifika pale lazima mtamuona mwenye punda yuko pale pale kwenye punda zake.
you must he's
Mtakapotaka tu kumfungua atasema no, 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 acheni punda zangu.
he'll
Msijibishane naye, mwambieni jambo moja, mwambie Bwana ana haja naye.
just
Yesu anasema mtakapokuwa mkiwa kwenye safari ya kutimiza maono yenu, pingamizi mtakutana navyo, lakini jambo moja fahamu, chochote unachokifanya unakifanya kwa sababu ya kusudi langu.
saying what there's face no do it
Kwa hiyo ukikutana na resistance, sema niko kwa ajili ya Bwana, niko kwenye hii biashara kwa ajili ya Bwana, naitaka hii position kwa ajili ya Bwana, ninataka hizi fedha kwa ajili ya Bwana, nataka jina kwa ajili ya Bwana.
you will. So when you say I am in this Lord, I want this word, I want this favor, I want the
Ndio maana kuna umuhimu wa kuconnect ulicho nacho na kusudi la Mungu, maana chochote unachofanya kwa ajili ya Bwana, pamoja na kwamba watakuwepo kwa ajili ya kupinga, ila ndani yao wana taarifa kwamba akija kwa ajili ya Bwana, fungulia huyo punda aondoke naye.
that's because with the Lord, even you in revelation, when he Lord, untie the
Bwana ana haja nao. Ndio maana ukiona marafiki zako hawahangaiki kama wewe unavyohangaika, usijiunge nao.
The way you are.
Hao ni 10 wametulia, wewe ni mmoja kati ya wawili.
They remained. You are
Ni lazima unyanyuke na ni lazima uanze safari, na Mungu ana haja na wewe.
and you donkey
Anamtaka punda, lakini hataki punda kupitia 10, anataka punda kupitia wawili.
from the 10. He wants.